Makofi jamani na vigelegele.
Uzinduzi wa Ikulu mpya ya Chamwino. Kazi ya mikono yetu sisi wenyewe, kazi ya fikra yetu sisi wenyewe, lakini kazi ya vijana wetu sisi wenyewe. Pongezi nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kulitimiza hili. Historia imeandikwa tena. Wazo liloanza mwaka 1971 toka wakati wa Mwalimu Nyerere, leo hii limetimia. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza niwapongeze TBA kwa kazi nzuri. Ni lazima tufikie pahala tukubali kubadili mindset kwamba watu wetu wanaweza. Kumekuwa na mentality mbovu sana kwamba vitu vizuri lazima vifanywe na wageni, kitu ambacho sio uhalisia. TBA wameonyesha uwezo wa hali ya juu katika kukamilisha. Nimetembelea mahala mbalimbali, nimetembezwa, nimeona kazi iliyotukuka ya vijana wa Kitanzania, Suma JKT, TBA na wengineo wote ambao wamehusika. Kwa kweli ni kazi ya kiwango cha hali ya juu sana. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukamilisha miradi ambayo awamu ya tano iliahidiwa, yeye anakwenda kuikamilisha na mingineyo mapya anayafanya. Hiyo ndio kazi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakala wa Majengo ni taasisi ya wazawa, na mnafahamu toka kipindi cha nyuma kabla ya uhuru na baadaye, baada ya muda mfupi baada ya uhuru, vitu vingi tulikuwa tunafanyiwa kutumia wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo hata majengo makubwa yenye ubunifu mkubwa wa namna hii, usanifu mkubwa kama huu, tukitegemea kwamba wataalamu wa nje ndio wangeweza kufanya. Kwa hiyo TBA wamesimamia, lakini pia unaona wajenzi wakubwa walikuwa ni Suma JKT. Kwa hiyo pia ni watu wetu wa ndani. Kwa hiyo TBA wenyewe wamekuwa kama ni consultants au wenzetu kama na ni Suma wamekuwa kama wajenzi wakubwa. Kwa hiyo hawa wote ni zao la vijana wetu wenyewe, na kipato manake kimezunguka hapa hapa. Kwa sababu kama tungeleta wataalamu kutoka nje, fedha nyingi zingekwenda huko nje, lakini kipato kimeenda kuzunguka hapa hapa, lakini inadhihirisha kwamba sasa tuna utaalamu mkubwa katika nchi yetu.